Kwa sababu tumo ndani ya mwezi ambao kazaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nikuulizeni Waislamu, hivi baada ya mtume kupewa utume alikuwa anafanya kazi gani? Baada ya mtume kupewa utume, unajua maisha ya mtume yapo ya design nyingi, yamegawika. Unaweza kumzungumza mtume kabla hajazaliwa, unaweza kumzungumza mtume baada ya kuzaliwa, unamzungumza mtume kabla hajawa mtume, ambapo alikuwa ni mfanyabiashara. Historia inaeleza anafanya biashara na kina Maisara, alichunga mbuzi, alifanya hiki na kile. Sasa nikuulizeni, baada ya mtume kupewa utume, siku ile anaambiwa na malaika Jibrili alayhi salam, ikra biismi rabbika alladhi khalaqa, alitoka akaenda kufanya biashara gani? Alitoka akaenda kufanya kazi gani? Na kama mtume alikuwa anafanya kazi, mniletee alikuwa anafanya kazi gani? Na mtume kama alikuwa hafanyi kazi, hela ya kula alikuwa analishiwa na malaika akimletea wahai? Yaani Jibrili alikuwa akileta Qur'ani analeta na hela? Hii tuwekane sawa, kwa sababu inawezekana mtu akawa anatoa sadaka alafu anapata manunguniko, watu wanamwambia bana, anakula imamu anakula. Mimi niko hapa kumhami na kumsimamia Mtume Muhammadin. Mtume alipopokea utume, hiyo ilikuwa ni majukumu ya kazi ya kuongoza watu. Yaani siku anaambiwa ikraa, mtume anasema ma ana biqari. Alikuwa anapewa majukumu, anakwambia sasa wewe mtume, tunakubadilishia majukumu kutoka kuwa mfanyabiashara, kutoka kuwa mtu fulani, hiyo kazi waachie wengine Waislamu, wewe kazi yako ni hii hapa, ikra biismi rabbika alladhi khalaqa, isome kwa jina la Mwenyezi Mungu ili uweze kuwaongoza watu kwenye kazi mpya, majukumu mapya ambayo unakwenda kupewa Mtume Muhammad. Mtume anapewa majukumu, anaanza kuwalingania watu. Alichokuwa akikipokea mtume ni sadaka. Ndiyo maana hata katika vita walikuwa wakipigana vita, zile mali zilipokuwa zinabaki zimeachwa, zile mali zile zilipokuwa zimebaki, maswahaba walikuwa wanataka kuanza kuzozana, hizi mali zinaku